Bwana ambaye anainua, wajue ni Bwana anayetenda jambo jipya, wajue ni Bwana ambaye anainua mioyo asubuhi ya leo. Wakitutazama Bwana wakakuona wewe, wakikutazama Bwana wakakuona wewe Ebeneza. Wanapotuangalia Jehova, waone tunafanana na wewe, waone Bwana tumeitanishwa na jina lako katika jina la Yesu. Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu. Unafanya jambo jipya Bwana, unafanya jambo jipya, unafanya jambo jipya katika jina la Yesu. Tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mfalme. Unafanya jambo jipya. Yes, Lord. Je, hatukuliona? Macho yanashuhudia, oh, masikio kusikia. Anafanya jambo jipya. Je, hatukuliona? Macho yanashuhudia, masikio kusikia. Anafanya jambo jipya. Je, hatukuliona? Bwana anafanya jambo, macho yanashuhudia, masikio kusikia. Anafanya jambo jipya. Bwana anafanya, Bwana anafanya. Je, hatukuliona? Macho yanashuhudia Bwana wetu, masikio kusikia. Oh Bwana, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinya. Bwana anafanya jambo jipya kwa familia yako. Bwana anafanya jambo katika hiyo biashara. Bwana anafanya jambo jipya katika nyumba yake. Bwana anafanya jambo jipya katika maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana anafanya jambo jipya. Bwana anafanya jambo jipya wapendwa. Just call Lord this morning katika jina la Yesu. Bwana anafanya. Bwana anafanya ilo hitaji ambalo limekuwa likikusumbua. Bwana anafanya. Bwana anafanya jambo jipya. Bwana anafanya. Jesus is the business of doing a new thing. Jesus is in the business of doing a new thing. If you don't faint, if you don't lose hope, just fix your eyes on God. Mwambie Bwana asubuhi ya leo afanye jambo jipya kwa hiyo biashara, afanye jambo jipya katika familia yako. Ni mume, ni mke wako, ni watoto wanakusumbua. Mwambie Bwana afanye jambo jipya. Ni biashara imeenda chini, mwambie Bwana afanye jambo jipya. Mwambie Bwana arise up a standard. Akasema he will rise a standard upon our lives. He's here to do something new. He's here working miracle working God.
He's here if you don't faint. In the name of Jesus. Yeah. Bwana is here. Our God is here. Our God is here. Our God is here. Anafanya jambo jipya. Anafanya jambo jipya katika jina la Yesu. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Mimi bila uwepo wako siwezi kwenda Bwana. Musa akamwambia Bwana, usipotuongoza hatutaweza kutoka hapa. Asubuhi ya leo nataka umwambie Bwana, hautaweza kuenda kwa sababu ukienda peke yako dunia itakumeza. Ukienda peke yako katika hiyo biashara hutaweza kufanya. Katika hiyo evangelism bila Bwana hautaweza kutembea. Hautaweza kuhubiri bila Bwana. Hautaweza kufanya mission bila kuwezeshwa na Bwana. Ni Bwana atatuelekeza siku ya leo. Ni Bwana atatuonyesha njia. Ni Bwana tunayehitaji ndani ya mioyo yetu. Ni Bwana ambaye tunahitaji. Yes, Bwana Musa akamwambia Bwana, bila uwepo wako sitaweza kwenda. Bwana akamwashua, I will go before you. I will go before you. Our God is going before us this morning. Our God is going before us. Bwana anatengeneza njia. Bwana anatengeneza njia kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya nchi yetu katika jina la Yesu. Oh Bwana, uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana. Raise up your hands. Uwe nasi. Uwepo wako Bwana. Mwambie Bwana uwepo. Uwepo wako. Mikono yote ikiwa imeinuliwa, uwe nami. Uwepo wako Bwana wangu. Imba uwepo wako Bwana wangu. Uwepo wako ewe Bwana wangu. Rehema zako, rehema zako Bwana wangu. Rehema zako Bwana wangu. Huruma yako, huruma yako Bwana wangu. Sema huruma, Bwana wangu. Na nguvu zako, nguvu zako Bwana, nguvu zako, siwezi bila nguvu zako Bwana. Na nguvu zako, nguvu zako Bwana wangu. Uwepo wako, uwepo wako Bwana wangu. Uwepo wako Bwana wangu.
Asubuhi ya leo ninataka umwambie Bwana hawezi peke yako, hakuongoze, hakuonyesha njia, hako hapa kutudirect, hako hapa kutufunza, hako hapa kufanya jambo jipya, hako hapa Mungu wetu katika jina la Yesu, hako hapa kutuinua. Uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi, uwepo wako uwe na nchi yetu ya Kenya, uwepo wetu wako Bwana uwe katika mioyo yetu, ili wanapotutazama Bwana wakakuone wewe Masia katika jina la Yesu. Rabababazekataya rimasikataya dadadabasia lebashandalabasika rakuza kataya. You are the King of Zion. Libashantalabande rabakuzeketaya riendererabazilalaenda. Lead us by your spirit, lead us by your spirit, not by mighty, not by power, but by your spirit, God. We are able to conquer each and every mountain in the name of Jesus. Uniongoze Bwana, uniongoze asubuhi ya leo. Ongoza moyo wangu Bwana, ongoza kanisa lako Jehova, ongoza familia zetu. Nchi yetu ya Kenya inakungojea, watoto wetu Bwana wanakuangalia wewe. Utuongoze asubuhi ya leo in the name of Jesus. Bwana utuongoze na uwepo wako, utuongoze na nguvu zako, utuongoze Bwana na mamlaka kutoka mbinguni, utuongoze asubuhi ya leo in the name of Jesus. Utuongoze, utuongoze. Niongoze e Bwana popote niendapo, hadi siku ya mwisho taji nipate. Mwambie Bwana kuongoza asubuhi ya leo. Kuna milima inaweza kuwa, lakini Bwana asipokuongoza wapendwa, hautaweza kupata taji. Kuna mabonde. Is the God of the mountain, is God of the valley. Ako mbele yetu, tuko salama ndani yake. Tukiwa katika Bwana tuko salama. Tukiwa na Bwana tuko salama wapendwa. Mwambie Bwana akuongoze. Mwambie Bwana aweze kusaidia. Mwambie Bwana akuwezeshe. Mwambie Bwana akuwezeshe. Niongoze Baba yetu Yesu, Bwana, popote niendapo, Bwana Yesu, hadi siku ile, hadi siku ile Bwana ya mwisho taji yako niipate. Oh Baba yangu, Baba tuongoze. Nakutamani uniongoze Bwana, niongoze. Popote Yesu, popote, popote tutakapojipata Bwana, utuongoze hadi siku ile, hadi siku ile. Taji ya Bwana, taji, taji. Baba utuongoze, niongoze Bwana hadi siku niendapo, hadi siku ile ile Bwana. Taji Yesu tuongoze. Paulo akasema katika 1 Corinthians hapa 5 Akasema kuwa absent in the body ni mzuri kuliko kuwa present in this body. And when we are absent in this body, tutavikwa taji, tutapata kuvikwa taji na Baba yetu anangojea hiyo siku ya taji hiyo. Baba utuongoze.
E Bwana, popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate. Paul says in the book of 1 Corinthians chapter 9 that when runners are running, they run in a way that they want to obtain the prize. And says that when we are fighting, or rather when we are boxing, we don't box as though we are boxing the air. And he says that what I do, I discipline my body and bring it to subjection, that even after I preach to others, I myself not be a castaway. It is possible for us just to run as though we don't have a target, but we should maintain the focus. We need to maintain the target. As we fight, we need to have a target that we are looking forward to that day when we stand before Him, and He shall welcome us into His presence and call us, welcome, thou faithful and good servants, enter into the joy of the Lord. And that is the desire, or that is our desire, even this morning, our God, that Jehovah, that day when in the presence of many witnesses we rise before your presence, and you shall welcome us before you, O God, after we finish this task of this world. The Bible says, whoever have this hope purifies himself just as he is pure. In the name of Jesus. That is our mandate this morning, to continue working on our lives till we appear before the presence of our Lord. In the name of Jesus. We bless your name this morning. We honor you for giving us an opportunity even to rise before your presence. Come on, you can appreciate the Lord this morning with a shout of praise, with a shout of joy and triumph. In the name of Jesus, He is worthy of our praise. In the name of Jesus, praise the Lord. You can greet your neighbor and welcome them into the presence of the Lord this morning. In the name of Jesus, we want to declare that there is still a door that is wide open to everyone who desires. Kuna lango ambalo bado liko wazi kwa yeyote ambaye anatamani aingie katika jina la Yesu Kristo, na lango hilo ni Yesu Bwana, katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Shana manabasa. Haleluya. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Liko lango moja wazi, ni lango la Sasa kumtazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama, tazama, tazama, ishi sasa, haleluya. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi Kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tutapiga kelele, tutapaza sauti zetu kama umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba. Tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tutapiga kelele, tutapaza sauti zetu